A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji katika chaneli yetu hii, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo, hebu twende tukalitazame jina Al-Azim. Al-Azim. Al-Azim ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina kubwa zito lenye mantiki kubwa kabisa, na ni miongoni mwa majina yenye faida nzuri tena za aina yake, tena ni katika majina ya ajabu ajabu. Ukikutana na jina la Al-Latif, Al-Azim ni katika majina yenye maajabu makubwa sana. Walillahi alhamdu, ni jina zuri, ni jina ambalo ni miongoni mwa majina ambayo hata mimi binafsi hupenda sana kuyatumia majina haya. Sasa insha Allah, hii jina Al-Azim ni moja kati ya majina. Ili jina hili sifa yake kubwa ni jina la ajabu, tena ni jina kubwa, lakini jina hili yoyote mwenye jambo lolote, lakini jambo lenyewe liwe zito, jina hili litumie, utapata faraja na utafurahi kwa mazito yaliyokusibu. Chochote kinachokusibu alafu kitu hicho kikawa ni kizito kweli kweli, umepatwa na maswahibu mazito makubwa yanakuelemea, unashindwa kuyabeba, hujui ufanye nini, uyatue sehemu gani, basi walillahi alhamdu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kulitumia jina hili la Al-Azim, litakwenda kukutua mzigo mzito, kwa sababu lenyewe ni zito kubwa, Al-Azim. Lakini pia ili jina pia kwa kuwa ni kubwa, Al-Azimu ni jina la kuadhimisha mambo, linaadhimisha mambo, basi litakusababishia utakayelitumia jina hili kwanza uheshimike, kutatua mambo yako makubwa makubwa na madogo madogo, lakini pia kuheshimika katika jamii na kwa watu unaowazunguka, na kila mtu watakuheshimu, lakini pia itakupelekea sio kukuheshimu tu peke yake, bali watu kukupenda kupitia katika hili jina, watu watakupenda. Lakini pia vile vile jina hili likitumika ipasavyo inavyostahiki kwa idadi yake, basi jina hili kutengeneza mazingira ya kukupandisha vyeo. Utapanda cheo wewe unataka kupanda cheo katika kazi, biashara, kampuni na kadha wa kadha, utapanda cheo kupitia Ismullahi al-A'zam ambalo ndilo Al-Azim, litakusababishia kupanda cheo. Lakini si kupanda cheo peke yake, bali hata kama huna cheo lakini unataka Mungu akupandishe kiuchumi, walillahi alhamdu, kwa biashara yoyote uliyokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakupandisha katika uchumi wako, utapanda kiuchumi. Hili ndilo jina Al-Azim. Sasa jina hili Al-Azim maana yake ni adhim, adhim, adhim. Uzito wake ain ni 70. Kwa hiyo ukipiga hesabu zote, kuna ain, kuna dha, kuna ye, kuna mim, zote hizi tunapata 100 na 1020. Tunapata 1020. Sasa kama 1020, kwanza tutazame hii Al-Azim maana yake. Ma huwa Al-Azim, ismu Al-Azim. Ma huwa ismu Al-Azim? Ni nini? Ni lipi ili jina la ismu Al-Azim? Aidha maana yake. Jina hili linatajwa katika aya ya pili ambayo ni Suratul Baqara Aya ya 255 ambayo ni aya maarufu kabisa hii. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hapo sasa al-'aliyyul 'azim, hapo katika al-'azim ndio tunakwenda kuipata jina hili al-'azim, wa huwa al-'aliyyu al-'azim. Sasa ni daima yeye ndiye aliye mtukufu zaidi na aliye mkuu, tena hafanani na chochote. Huyu Mungu al-Azim ni mkuu asiyefanana na ukuu wa chochote kile katika dunia. Lakini tunaweza tukasema maana ya jina hili kadhalika, yeye ni yule ambaye katu abadan hapana kitu kikuu zaidi kuliko yeye. Yaani hakuna chochote kilichokuwa kikubwa duniani kumzidi Mungu, kiwe jiwe, kiwe nini, hakuna kikubwa kinachomzidi Mungu. Utukufu ni wake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Katu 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 hakuna kwa ukuu wake yeye mwanzo wowote wala mwisho, hakuna kinachoweza kumfika yeye. Lakini kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala haikudiriki kuwepo kwake yeye macho wala maono yoyote. Yani hatuwezi kuashumu kwamba Mwenyezi Mungu ana macho, Mwenyezi Mungu ana kitu fulani, ana kitu fulani. Haya yote haitudiriki sisi kuashumu kwa vitu kama hivyo. Basi naomba sasa uzinduke, toka katika usingizi wa ghafla na amka. Basi kaa tayari, imekwisha chomoza asubuhi, na acha masuala sasa ya kurudi rudi nyuma na kuendelea kuumia kila siku na kuendelea kuumiza akili na kuendelea kufikiria utafanyaje, wakati lipo jina la Al-Azim ni katika majina makubwa mazito yenye kueleweka. Sasa utendaji wake tunaweza tukalitenda kwa staili gani ili jina Al-Azim? Utendaji wake kwanza, jitahidi sana kulisoma mara 1020 kwa kutumia jina la ya kuita, yani ya Adhim, ya Adhim, ya Adhim, ya Adhim, ya Adhim, ya Adhim. Hilo ni jina zuri kabisa katika kutumia mfumo wa kulitumia jina hili. Sasa basi, pale linapokuwa limekuemelea jambo lolote, limekuelemea jambo, limekuwa zito, linakushinda, mambo yanakuwa magumu, jambo linakuwa zito, labda kesi au kitu chochote kile kikubwa kizito kinakushinda, basi sema maneno haya: ya adhimu nas'aluka bismika al-azim an takfini kullu mri'in adhim. Hayo ndio maelezo adhim, kwamba ya adhimu nas'aluka bismika al-azim an takfini kulla amrin adhim. Hayo ndio maneno ambayo utakayoyasema. Haya ndiyo maneno ya kusema. Narudia tena, ya adhimu nas'aluka bismika al-azim an takfiyani kulla mri'in adhim. Narudia tena ili uyakariri.
Ya adhimu nas'aluka bismika al-azim an takfiyani kulla amrin adhim. Utasema maneno haya. Basi mwenye kudumu na kudhukuru jina hili kwa kutumia kauli hii ambayo nimekusomea, basi litadhihiri kwake athari au zitadhihiri athari za uongofu, na huyu mtu kwanza atakuwa mkuu katika macho ya watu wengi, na kila mtu atakayekuwa akimuona atahisi tu kwamba huyu ni ana uongozi fulani. Yaani hutaonekana ni mtu wa chini, kila utakayekutana naye atajua wewe ni mtu wa juu. Hata kama una pesa utaonekana una pesa, hata kama huna uongozi utahisika tu kama una kauongozi fulani. Basi kwa kifupi tu lazima utahisika hivyo. Hilo ndio jina la Al-Azim. Lakini si hivyo bali endapo una tatizo lolote ambalo unajua ni zito, limeshindwa kutatulika, gumu, linakuumiza kichwa, linakuumiza akili, ufanye kitu gani? Basi nakuomba faliyatafadhal mashkuran wa mahjura, nenda kakae chini kitako, alafu iwe usiku majira kuanzia saa 8 ama saa 9, alafu anza kwanza kumswalia Mtume mara 313 kwa kutumia Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ukishamaliza mara 313, kisha utaanza ya adhimu ya adhimu ya adhimu ya adhimu ya adhimu mara 1020. Kisha baada ya hapo utakuja sasa kulitamka ile jina ya adhimu nas'aluka bismika al-azim an takfiyani kulla amrin adhim. Ya adhimu nas'aluka bismika al-azim an takfiyani kulla amrin adhim. Ya adhimu nas'aluka bismika al-azim an takfiyani kulla amrin adhim. Hivi ndivyo utakuwa unasoma mara ngapi? Mara 11. Kwa uwezo wa Allah jambo lako litatatuka na utakuwa safi na utakuwa salama na mambo yatakwenda, yatakuwa barabara kabisa na yatakuwa mujarabu katika hicho ambacho tunachokikusudia, hilo kubwa ambalo limekusibu, hilo kubwa ambalo limekupata, basi litakwenda kukaa sawa na litakuwa halina shaka na litakuwa barabara kabisa, mambo yatakuwa vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani? Ni katika kulitumia jina la Al-Azim. Lakini pia vile vile inawezekana labda katika hii adhimu unakusudia uweze kutatua jambo, mathalan kuweza kupata heshima katika jamii, basi tumia hilo jina la adhimu, uyaadhimishe heshima yako na mwili wako uweze kutengeneza heshima kubwa katika jamii pamoja na waliokuzunguka. Lakini pia ikiwa unataka watu wakupende, wawe tu ukifika mahaba mazito, watu wanakupenda tu, wakikutazama automatically wanatokea kukupenda, basi usiwe na mashaka, nenda kalitumie jina hili la Al-Azim kwa kutumia mfumo huo huo ambao nimekuelekeza. Walillahi alhamdu, watu watakupenda sana sana sana. Lakini kadhalika pia unataka kupanda cheo, basi walillahi alhamdu, nachokuomba tumia nafasi hii kwenda kulitumia jina hili la Al-Azim. Muombe sana Mungu, mwambie ya Rabbi, nipandishe cheo hapa nilipo, sitoshe kinapo, siriziki napo. Mungu anapenda ukae sehemu unayoridhika nayo, na Mungu apende wewe uridhike sehemu ambayo haikukidhi mahitaji yako. Unapojua kwamba sehemu hii hainikidhi mahitaji yangu, lazima umwambie Mungu, hapa sijaridhika, naomba unipandishe juu ya hapa, kwa kutumia jina hili la Al-Azim kwa utaratibu huu ambao tumekuelekeza. Lakini pia kama endapo unataka kupanda kiuchumi, inawezekana pengine hauna kazi ambako unaweza labda kuomba upandishwe cheo, lakini huna jambo lolote zito ambalo limekusibu, labda linakusumbua, linakuumiza kichwa, lakini tu akili yako na fikra zako na moyo wako unataka wewe upande cheo, Uwe juu kabisa katika cheo, basi usiwe na mashaka. Kinachotakiwa kifanyike ni kwamba tumia hii Al-Azim kwa kutumia ya Adhimu katika hali ya kuweza kutafuta njia za kuweza kupandisha cheo chako na kukupandisha kiuchumi. Kwa uwezo wa Allah, Mungu atakufariji na atakufanyia sahali na utapanda kiuchumi, utakuwa safi na utakuwa barabara. Na kadhalika vile vile jina hili likitajwa mara 7,000, sikiliza kwa umakini, mara 7,000 mchana na usiku mara 7,000. Yaani mchana ukalitaja jina hili mara 7,000 na kadhalika usiku pia ukalitaja jina hili mara 7,000 kwa muda wa miezi kuanzia 3 kuelekea mbele, ukipenda 3 kamili au 3 na zaidi, 3 na wiki kadhaa, 3 na miezi kadhaa, aidha 3, 4, 5, lakini kuanzia 3, aidha 3 na kadhaa, miezi 3 mbele, basi kwa uhakika kabisa Mwenyezi Mungu atakupandisha daraja, atakutoa katika daraja ya chini kabisa na kukupandisha katika daraja ya juu. Yaani utakuwa na wewe ni mmoja kati ya mabwana wakubwa, utakuwa na wewe ni mmoja kati ya watu ambao hupata mialiko mbalimbali ya mashughuli mbalimbali makubwa makubwa. Utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu katika mji, ambao hawaachwi kutajwa katika midomo ya watu. Utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao maisha yao yapo katika mikono ya watu, au maisha ya watu pia yapo katika jina lako. Yaani utakuwa ni miongoni mwa watu wakubwa, Mungu atakupandisha daraja kubwa, lakini kadhalika dua zako zitakuwa ni makubuli. Utakuwa ukiomba dua haraka sana zinakuwa ni zinajibiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ulamaa wanatufundisha, wanakwambia dunia itakufuata wewe na wala sio wewe kuifuata dunia. Yaani yale maisha ya kidunia, sijui watu wenye mali mali na kadhalika, badala ya kumfata fulani sijui ana chochote, fulani ana hichi na kile na kile, basi hao kina fulani ndo watakufata wewe. Kwa hiyo wewe utafatwa na watu wakubwa, watu wazito, watu majabari, watu wenye uwezo. Yani maana yake ni watu wa kidunia. Ndio tafsiri ya kwamba dunia itakufuata wewe na wala sio wewe kuanza kuikimbiza dunia. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya kulitumia jina hili Al-Adhimu. Ni katika majina mazito sana, na katika majina yenye mantiki kubwa sana, na ni katika majina yenye maana kubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alhamdu. Naomba kwa uwezo wa Allah, kwa yoyote ule ambaye atakayetamani kuweza kulitumia jina hili, basi ahakikishe asisahau kumswalia Mtume na asisahau kulitumia jina hili la ya adhimu nas'aluka bismika al-adhimu an takfiani kulla amrin adhim. Litumie jina hili angalau kila utakapofanya jina hili al-adhimu mara 1020, basi uhakikishe na hii ni lazima unakwenda kuifanya. Yani mara ngapi utaifanya? Mara idadi ya 11. Kwa uwezo wa Allah, soma dua hii ukiwa na yakini kabisa mbele ya Allah kwamba unakwenda kutengenekewa mambo yako, na kwa uwezo wa Allah mambo yako yatakwenda kuimarika na utakuwa safi na salama insha Allah. Sasa mwisho kabisa, nina mambo mawili nataka nikwambie, naomba unisikilize kwa umakini. Jambo la kwanza, tunakwenda kukuelezea vitabu vyetu. Vitabu bado tunavyo vilivyoandika majina haya, tunakutumia kwa njia ya PDF. Ni vitabu vizuri kabisa vinavyokufundisha namna gani ya majina ya Allah utaweza kuyatumia ili mradi kuweza kuingia katika baraka ya kukubalika katika dua zako, pamoja na utendaji wa majina haya na kazi zake. Lakini kitabu hichi tumeandika majina 30 tu, ambayo majina haya Mengine hatujaandika kwa sababu mengine yamefanya kujirudia katika hayo majina 30. Kwa hiyo tumekuwekea majina 30 yenye uimara mkubwa, mazito, magumu, ambayo majina haya ukidiriki kuyafanya na ukayatumia vizuri ipasavyo, kwa uwezo wa Allah mambo yako yatakuwa safi na salama kabisa. Kwa hiyo kitabu hichi kinapatikana kwa njia za PDF katika WhatsApp, lakini tutakutumia katika WhatsApp kwa kutumia gharama ya kiasi cha sadaka ya shilingi 11,000. Kwa hiyo utatutumia 11,000 katika simu yetu, alafu ukishatuma sasa utaichukua ile message uliyotuma pesa katika namba hii, alafu utatutumia kwenye WhatsApp na kutuambia kwamba ustadhi, mimi nimetoa sadaka yangu hii ya 11,000 katika WhatsApp. Kisha ukishatuma ile message, basi na mimi pale pale nitakutumia kile kitabu kwa njia ya PDF. Ni kitabu kizuri, kimeandika majina 30 mazito kabisa, makubwa, yenye mantiki kubwa, yenye kuweza kukusaidia katika shughuli zako mbalimbali, katika maisha yako, katika matatizo yako, katika shida zako, katika kashikashi zako. Ni kitabu pekee ambacho ndicho kina majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tukifanyie kazi ili mradi mambo yapate kwenda safi na salama. Lakini pia hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaye binti ambaye Allah amemjaalia ni binti yuko safi, yuko vizuri na anahitaji apate nusra. Kwa hiyo nakuombeni kina kaka au kina baba mnaohitaji nusra ya ndoa ya mke, basi naomba sio binti mmoja, na mabinti na wanawake watatu, wanahitaji nusra ya ndoa. Wawili ni wa Kiarabu na mmoja si wa Kiarabu lakini ni kutoka Zanzibar. Walillahi alhamdu, nina watu watatu na nafikiri ni wanne. Yes, ni wanne wanahitaji nusra ya ndoa. Kwa hiyo ninakuombeni kwa wale ambao mnahitaji nusra ya ndoa, naomba mnione nikukonektini na hao wahusika, ili mradi muweze kufanya nusra ya ndoa. Kwa hiyo kama kuna mwanamume anahitaji nusra ya ndoa, njoo kwenye WhatsApp yangu niambie, ustadhi, mimi nahitaji aidha nahitaji nusra ya ndoa. Nitakupa vigezo vya ufanye nini ili kupata nusra ya ndoa. Hatutoi hata shilingi moja, yani sio kigezo chake labda utatoa hela ili uweze kupewa mke. Hapana, hutotoa hata shilingi 200. Upende tu wewe mwenyewe kusema bwana shekhe, mimi nitatoa swadaka yangu hii, basi inshallah katika jambo hili nitachangia kama swadaka kwa sababu ya jambo hilo. Upende mwenyewe, sio kwamba sisi tunakulazimisha. Lakini kwa kifupi ni kwamba sisi tutakupatia nusra ya ndoa, tutakupa mke na wewe mke atapewa, utatuma picha zako na yeye utaoneshwa picha zake na yeye ataoneshwa picha zako. Kama mmetependana, basi mtapeana mawasiliano, muwasiliane kwa ajili ya kufanya nusra ya ndoa. Hicho ndio kitu ambacho tunakifanya. Tushaozesha ndoa zaidi ya 40, alhamdulillah. Kwa hilo namshukuru Allah. Kwa na kuomba kuwa makini, tokeza kwa wewe mwanaume ambaye unahitaji ndoa, na hata kama kuna mwanamke naye anasema na yeye anataka mume wa kumuoa, basi si vibaya, bado tunaendelea kupokea oda za anayetaka kuingia katika ndoa. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba vitabu vipo na nusra pia zinapatikana. Inshallah, nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44, na nambari zetu za simu pia hata ukitazama hapo katika profile picha, aidha katika picha yetu hiyo ambayo unaiona hapa, utaziona namba zetu za simu ni 0713 52 19 44. Kwa mtu aliyokuwa nje ya nchi aanze na kodi namba ya +255 713 521944 ama 44. Insha Allah. Sasa naomba fanya juhudi, kama una swali lolote utatuuliza, lakini pia kama unataka nusra tuambie, na kama unataka kitabu pia tuambie, tutumie katika namba hiyo, tutaweza kukueleza kila kinachostahiki. Inshallah. Kufikia hapo niseme tu kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.